Serikali imetangaza mfumo mpya kusahihisha na kuwapa alama watahiniwa kidato cha nne kwenye mitihani ya KCSE, yani grading. Mfumo huo mpya ni sehemu ya mapendekezo kwenye ripoti ya mageuzi ya elimu iliyoshauri kwamba watahiniwa wa KCSE watahiniwe kwa masomo mawili ya lazima ambayo ni somo la hisabati na somo moja la lugha na masomo mengine matano ya kujichagulia. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema mfumo huo mpya utachangia idadi kubwa ya wanafunzi kujiunga katika vyuo vikuu hapa nchini. Mwanahabari Shadrack Miti na taarifa zaidi.
In Jesus' name we pray.
Mfumo mpya wa kuwahitimisha watahiniwa wa kidato cha nne kwenye mtihani wa KCSE utaishia watahiniwa kutathminiwa katika masomo mawili ya lazima yakiwemo hisabati na somo moja la lugha, kisha masomo mengine matano aliyoyachagua mwanafunzi kwa kuzingatia uwezo wake.
The only two mandatory subjects will be mathematics and one language, either English language, Kiswahili, or Kenyan Sign Language. In addition to the two mandatory subjects, the Kenya National Examination Council will consider another five best performed subjects.
The number of compulsory subjects were just too many. And this has been contributing to the very many students who are scoring the grade D and below, if you look at the percentage from past exams.
I think that is real CBC because they are trying to get the best out of a child so that we get people who are not forced to do things that they have either crammed.
Mfumo huu mpya ni tofauti kabisa na ilivyo sasa, ambapo wanafunzi wa kidato cha nne hutahiniwa kwenye masomo matano ya lazima na masomo mengine mawili ya kuchagua.
If one is good in sciences and he does well in other science subjects, that is what will count. Or if one is good in humanities and he scores highly in humanities, that is what will count in the final assessment.
Masomo ya lazima ni hisabati, Kiingereza, Kiswahili, masomo mawili ya sayansi yaliyochaguliwa kutoka kemia, biolojia na fizikia. Kisha masomo mengine huchaguliwa kutoka miongoni mwa somo la dini, jiografia, historia, biashara na kilimo. Wataalamu na washikadau wameutaja mfumo huo kuwa finyu na wenye kuwadhulumu wanafunzi.
We've been complaining that the percentage of those going to the university compared to our neighbors, we were doing very small percentage. But as we have always said, it's because of the barriers we had put that were blocking children from moving.
Aidha, mfumo mpya uliotangazwa na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu unakusudia kulainisha utaratibu wa mpito wanafunzi kutoka sekondari hadi vyuo vikuu, vyuo vya kati na vyuo anuai.
It is expected that the new reform measure will increase the number of students qualifying for universities, a diploma and a TVET training at certificate and artisan levels.
I'm seeing a projection on more grade A's, up to C plus, and very small percentage to those grades that we've been complaining.
Wakati huo huo, Baraza la Mitihani nchini limetangaza kanuni mpya za kusimamia mitihani ya taifa.
The collection of the KCSE examinations papers will be done twice from the container.
That is a better way of cutting off early exposure of exams, because if they are taken once in the morning and then the invigilators and the supervisors go with them, then you find exposures happen in some schools where now they are leaked before the exam time.
If that can really be the magic bullet that will stop the malpractice, I think is a welcome idea, and as principal, we would support it.
Jumla ya kontena 576 zitatumika kwa ajili ya kuhifadhi mitihani ya KPSEA na KCPE na zingine 567 kwa ajili ya KCSE.
The Council has mapped all examination centers to the nearest distribution point so that every school is able to pick its examination papers more efficiently.
We are asking our field officers to ensure that no supervisor or invigilator is retained in the center they served in during Last year's national examinations.
Na kwa mara ya kwanza serikali imeahidi kuwalipa walimu na maafisa wengine watakaohusika kwenye usimamizi wa mitihani kwa watalipwa kwa wakati ufaao. Shadrack Miti, KTN News.
Hisia mseto zimeendelea kutolewa kuhusiana na bei ya kilo 90 ya gunia la mahindi, huku baadhi ya wakulima wakiitaka serikali